Sisi wakati wetu ilikuwa ni mwepesi sana kutoka, kwa sababu wasanii walikuwa hawapo wengi.
Ah. Okay.
Mm.
Ilikuwa ni rahisi sana kwa sababu tangu ule mwaka 80 mimi nilivyoanza kuimba
Eh.
Mm.
tulipanda kweli kweli.
Ndio.
Nchi za Afrika tumevuruga kwa ajili ya sanaa,
Okay.
Oh,
Ulaya kwa ajili ya sanaa.
ndio.
Sasa hivi wasanii wako wengi sana, kwa hiyo mtu akitaka kutoka afanye kazi ya ziada.
Sawa sawa.
Sisi ilikuwa ni rahisi sana. Wasanii ambao nyewe hapa watu wanajiita maarufu,
Yeah.
Eh.
kule tulikuwa tuko wachache, si wengi kama sasa hivi.
Mm.
Kwa hiyo sasa hivi mtu akitaka kuwa maarufu afanye kazi ya ziada ili afike pale walipo wenzao.
Ndio.
Sawa sawa.
Ulikuwa na mpango wa kufanya remix ya Njiwa?
Nilishazifanya sana hizo.
Yeah, remix ya Njiwa.
Nimefanya.
Na kama mtu anataka kufanya cover yako ya Njiwa, je, kuna makubaliano yoyote ambayo na labda malipo ama
Yaani hawezi kutumia nyimbo yangu bila kuja kuniona mimi mwenyewe.
we
Lazima anione, nitoe kibali, tukubaliane ndo afanye.
Wow, we. Sawa.
Okay.
Ehe, kwanza tukirudi kwenye nyimbo ya Ni Mdodo. Mtu akisikiliza Ni Mdodo anaweza akasema ni Kisambaa, mwingine anaweza akasema ni Kipare. Ni Mdodo kama ni Mdodo ina maana gani kwanza?
Eh.
Kwanza hiyo ni mdodo.
Ndio.
Mm.
Kule kuna maneno ya Kisambaa, Kizigua na Kibondei.
Mm. Ndio.
Watu watambue hilo.
Okay. Ndio.
Ni Kisambaa, Kizigua na Kibondei. Ni mdodo, yani ilikuwa tunafanya hivi, kwa mfano kama mtu ana shughuli, yani ndugu yetu.
Mm.
Kwa hiyo sisi tulikuwa, mimi nilikuwa nawahimiza watu kwamba twendeni tukamsaidia mwenzetu, yeye ni mdogo.
Mm.
Hii shughuli ni kubwa ya kumsaidia mtoto wake.
Mm.
Ndio maana nikaimba ni mdodo, mamie mwai ni mdodo.
Mm.
Umeona?
Ah.
Awa,
Kwa hiyo ni mdogo, twendeni tukamsupport kama tunavyochangiana sasa hivi.
Eh. Naam.
Ndio.
Sasa zamani na pia ilikuwa ni hivyo.
Mm.
Watu ni lazima msogee pale mumsaidie mwenzenu apate kufanya shughuli ya mwenzake, mwenye kupeleka kuni, mwenye kupeleka mahindi, mihogo, shughuli ya mtoto iende ikafanye nini? Ikafae.
Ndio. Ehe.
Na kabla ya yote Bi Patricia, mimi nitaka nifahamu kitu kidogo. Mtu wa wapi? Kabila gani?
Mimi ni mtu wa Tanga, ni Msambaa.
Mm.
Ah.
Kabisa, kwa sababu tunafurahi kwa sababu
Na
Ah.
huyu bwana anaitwa Hillary.
Naam.
Mhm. Lakini pia ni mtu wa Tanga. Kwa hiyo ndio maana unamwona anachekelea sana, anafurahi kwa hilo.
Kabisa kabisa nyumbani. Eh.
Okay, sawa
Ndio.
Kwa hiyo nimekuuliza yani kwa yani nilitaka tu
sawa.
Anajua.
niulize ni baby kidogo.
Basi mimi ni Msambaa kabisa.
Sisi tuko nyumbani sasa hivi, niko na mama yangu. Naam.
Ndio.
Natoka wilaya ya Korogwe, tarafa ya Mombo, kata ya Mazinde.
Oh.
Wow.
Palipozaliwa kile, yani ile ngoma hasa ya Mdumange pale
Eh.
Eh.
panaitwa Mazinde Ngua. Pale Ngua ndo ile ngoma yenyewe inapatikana pale, ndipo nilipozaliwa mimi.
Ah.
Sasa ukiangalia nyimbo zako Bi Patricia, Njiwa, Mapenzi, Ni Mdodo, zote mpaka sasa hivi zimedumu kama unavyosema.
Mm.
Nadhani Njiwa ilikuwa mwaka 80.
Eh.
Hasa mwaka 80 mpaka sasa hivi, mpaka mimi sijazaliwa, mama yangu labda ndo alikuwa mdogo, mpaka sasa hivi naiimba, naijua, na ikipigwa sehemu nafurahia.
Inaishi bado. Mm. Kabisa. Mm.
Ulikuwa mnafanya fanyaje hapo? Kidogo.
Ni tungo.
Ndio.
Eh.
Watunzi wa zamani na sasa hivi wako tofauti.
Mm. Kabisa.
Zamani nyimbo mpaka iende ikakubalike kuimbwa
Naam.
Mm.
imechukua takriban hata miezi 3 kutengenezwa, mpaka hata
Wewe.
See.
4, na ni lazima ipelekwe BASATA kwenda kuangaliwa au Radio Tanzania kuangalia kwamba haya mashairi yamekaa vizuri kwa ajili ya kuimba.
Mm. Mm.
Tuliangalia sana mambo ya kutokuwa na kushusha maadili yetu.
Mm.
Kwa hiyo nyimbo ilikuwa inakaguliwa na watunzi kiukweli walikuwa wanatunga vitu vikali na ambavyo viko vya ukweli au vya kukanya.
Eh. Sawa sawa.
Mm.
Ndio tungo zilikuwa ni nzuri.
Nyimbo zako nikizisikiliza nasikia kama unalalamikia sana mapenzi. Je, ni kweli kwenye mapenzi yako ulikuwa unatendwa?
Mapenzi.
Hapo sasa.
Katika maisha yangu sijawahi kutendwa hata siku moja.
Ah,
Japo Mm.
Nilikuwa naimba tu kwa ajili ya labda kusema watu wasifanyane mambo mabaya.
mambo mabaya.
Yeah.
Japo zamani yalikuwa si mengi sana, ni wachache walikuwa wana unyanyasaji kwenye mambo ya mapenzi, lakini tuliona tuwe tunafanya vitu kama hivyo kwa ajili ya kukanya watu wasifanye mambo mabaya.
Yeah. Mm. Yeah.
Na ulifikiria nini mpaka ukatoa Njiwa?
Njiwa kwanza ni ndege ambaye mimi nampenda sana sana tangu nikiwa mdogo.
Sawa.
Kwa hiyo baadaye nikaifikiria, nilikuchukua kwenye mambo ya kanisa pia.
Mm.
Mm.
Njiwa alitumwa akaenda akarudi na ua
Ah.
Yeah.
kuonyesha alama ya nchi kwamba Iko hivyo. Kwa hiyo nikampenda, ndio nikakaa chini nikatengeneza maneno niliyoyatengeneza, nikamshirikisha na babu mmoja anaitwa Mzee Ubia Hassan ambaye ni marehemu sasa.
Mm. Ah, Mungu amlaze mahali pema.
Mm.
Alikuwa mpigaji wa pale JKT babu.
Ase.
Kwa hiyo nikatengeneza, nilivyotengeneza then nikamwambia babu, hebu angalia ile shairi.
Mm.
Akaniongezea naye maneno kidogo.
Mm.
Basi mimi tukatengeneza ile ni melody ya Kihindi.
Yeah, okay.
Ah, ndio maana nasikia ladha vile nayo imepita.
Hapo hapo Mama Patricia, juzi Jumapili kwenye Bongo Star Search kuna binti anaitwa April alirudia wimbo wako wa Njiwa.
Mm.
Watu wengi walimcrush kidogo, wimbo mkubwa, yeye mdogo. Wewe ulivyomsikiliza ulimuonaje?
Yaani siwezi kusema kwamba yuko vibaya,
Mm.
Eh.
lakini hakuitendea haki.
Yeah.
Okay.
Na hiyo nyimbo wanaifanyia tu, yani sijui ni kwa nini.
Yeah.
Unatakiwa kutaka kufanya ile nyimbo labda unione kwanza nikutengeneze upate kuimba.
Okay.
Kwa sababu kuna mmoja nilimtengeneza kwenye Jamani Mapenzi ile,
Mm. Mm.
Mm.
alichukua tuzo, Mariam alichukua.
Ah.
Okay.
Alipopanda nilimpandisha mimi mwenyewe pale kwenye ile stage ya BSS,
Ulimchukua mwenyewe?
Mwenye.
alipata, yani alishinda yeye.
Mm.
Ah.
Sasa wanakwenda tu wanaimba. Mimi nadhani hata wale majaji wamemwambia kwamba hiyo nyimbo ni kubwa na wewe mwenyewe.
Eh.
Sasa kwa mimi siwezi kumsema vibaya, lakini
Mm.
Eh.
kama anahitaji kutaka kujua nyimbo yangu ni vizuri akaniona mimi mwenyewe.
Fuate.
Kweli wimbo mkubwa ule bwana.
Wimbo mkubwa, yeye mdogo.
Ukiimba lazima eh.
Mm.
Wanapenda, lakini uwezo sio, hawawezi kuwa na uwezo mkubwa wa kufanya hivyo. Labda tumsaidie.
Yeah. Unadhani sauti yako umeitunza kwa kiasi gani? Maana haibadiliki, iko vile vile, inazidi kuwa nzuri.
Se, mama ni wai hapa ni baby.
Sauti zina masharti yake na pia inategemea na mtu.
Ndio. Mm.
Mimi nafsi yangu kuna vitu ambavyo nimejiwekea siwezi kuvitumia, lakini
Sawa sawa.
Mm.
yani ni ngumu, lakini unatakiwa ujikalifu upate kuviacha.
Mm. Yeah.
Kutumia maji baridi,
Unatakiwa uache.
Mm.
kutumia vilevi vikali.
Sawa sawa.
Mm.
Na ni hivyo, na kuangalia vyakula unavyokula we mwenyewe.
Okay.
Vya mafuta mafuta au mm.
Na pia uimbaji una masharti. Mengine sio rahisi kuyasema kwenye vyombo.
Very.
Ukiwa na mwanafunzi kama hivyo unaweza kama unamfundisha unaweza ukamwambia kwamba uimbaji una masharti.
Mm.
Ni sawa na kwenye mipira pia kuna masharti yake.
Mm.
Kwa hiyo hata huko kuna masharti.
Ah.
Vitu vya baridi, mapombe makali
Mm.
Ah.
havina sababu kwenye sauti yako.
Sawa.
Unaangalia ni kitu gani utumie.
Na pia tumeona sasa hivi waimba taarabu wengi wa kisasa
Mm.
wana bendi, yani wana wasanii wao.
Mm.
Je, kwa upande wako wewe hiyo iko vipi?
Mi tayari nina bendi.
Yeah.
Ah,
Patricia ila Albert, si ndio?
Patricia Hillary Bendi,
ndio.
Eh.
na ina wasanii mahiri. Mmoja ni huyo
Mm.
We.
Ndo
Nyakati
Tunamuona.
nilikuwa sasa nataka
Langu.
Unarudi.
nifike.
Huyu ni mwimbaji na pia ni
Naam.
Ndio.
mtunzi mkubwa sana.
Sawa sawa.
Okay.
Anatunga vizuri sana.
Mpe kipaza iko hapo. Salimie kidogo.
Mi nadhani kabla hatujafika mbali Bi Patricia, tulikuwa mi nadhani hata wasikilizaji wana hamu ya kumsikiliza mgeni pia.
Mm. Mm.
Naam.
Mm. Mm.
Ehe, tumsikilize mgeni wetu naye alokuja ajitambulishe na pia tupate vile vitu adhimu, mambo ya hadharuna.
Adhimu. Hebu tusalimie.
Naam, karibu.
Kidogo. Karibu sana.
Nisogeze
Asante. Naitwa Salmada Haji msema kweli, niko Patricia Bendi na ndio mwalimu ambaye ananiendeleza.
Mm. Yeah. Band. Eh.
Acheni Mungu aitwe Mungu, ana maskhara. Nimegundua kupata kwangu, kumbe nyie na wakera.
Mashallah.
Walimwengu acheni hizo, kupata kwangu inakuwa gumzo, najua inawakera.
Tumpongeze.
Na inawakera, unajua ukipata? Ah, inawakera, inawauma.
Kera. Wana visokoro kwenyo. Mama Patricia Hillary, nikikupa nafasi umzungumzie kijana huyo anaitwa AT Alitoli, utamzungumzia kama kijana wa aina gani?
Kwanza ni kijana mpole sana, afu ni mkali wa miduara huyu, namtambua vizuri sana.
Mfalme wa miduara.
Ana tungo nzuri, anajituma kwenye kazi yake,
Ndio?
Naam.
Mm.
na kwa kweli akitoa kazi anahakikisha kazi inakuwa ni nzuri na kubwa.
Mm.
Ndivyo alivyo AT ninavyomfahamu mimi.
Ndio.
Nimeshafanya naye kazi, ni kijana kwa kweli ni mkali.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi Patricia, kwenye bendi yako umesema mko watu wangapi au na vijana wangapi?
Tuko watu 10.
Kabla Mama Patricia hujanitajia hao vijana wako, naomba tumsikilize AT kidogo. Nilipata wasaa kupiga naye story, akaniambia, akanieleza mengi kuhusu wewe, nayo yalikuwa ni haya hapa.
Kwa majina naitwa AT Alitoli, mfalme mduara, ndivyo hivyo wanapenda kuniita na mimi napokea. Mama yangu Patricia, hongera sana. Mimi napenda sana kazi zako na naelewa na heshimu pia uwezo wako wa kisanaa. Mungu amekupa sauti nzuri sana, akuzidishie. Na miongoni mwa watu ambao pia natamani kuna siku nitafanya nao kazi kubwa kama nilivyofanya na Stella Thomas Nipigie, na imani pia nitafanya na wewe. Kama nilivyofanya na Bi Khadija Kopa, na imani pia nitafanya na wewe. Hamna kitu ambacho kusema la ukweli kiliniacha mdomo wazi kama kipindi kile tumekwenda kuomba visa twende Marekani. Sanaa yako ilikuwa ikupeleki Marekani, lakini siamini kwamba haukukidhi vigezo, hapana. Ila niliamini tu mtu aliamua makusudi tu kutumia tu nafasi alionayo. Ni Mswahili mwenzetu, lakini basi tu. Lakini kusema la ukweli, ningelikuwa nimekwenda na wewe, na imani hata vile nilivyovifanya vingekuwa zaidi ya hapo. Mr. Godfrey Mngereza, Mungu amrehemu.
Amen.
Safari yote tunakwenda mpaka tunafika, lakini alikuwa kila wakati akizungumza kuhusiana na wewe. Uwepo wako ulikuwa uwe mkubwa sana, na imani ipo siku utakwenda, na mimi nakuombea, na ikitokea nafasi pia nitaisisitiza kama nikipata fununu ya kuweza kufika kwenye hiyo sehemu uweze kufika.
Naam.
So mama yetu, umefanya vitu vikubwa sana kwenye nchi hii. Wazazi wetu wanapenda sana unachokifanya, mpaka sisi watoto pia tunapenda unachokifanya. Tuna imani utaiokoa zaidi sana. Bado naamini kwamba nchi yetu inakuhitaji sana, kwa sababu nyinyi ndo muhimili wa kila kitu. Kwa hiyo tarabu ni mziki wa asili yetu kama Watanzania, ni mziki mama pia. Kwa hiyo mama huwa ni mama, wanasema hata kama akiwa toroli lakini ni mama. Kwa hiyo mziki wa taarabu whatever vile watakavyochukulia watu, lakini ni mama, na mama hadharauliwi. Ukimdharau utapata laana. Kwa hiyo mimi nakutakia kila la heri. Nimefurahi leo nafanya interview hapo na watoto wako, ndugu zetu hao. Sina chengine cha kusema, lakini na imani siku tutafanya kazi. Mimi ni yule yule mjumbe uliniambia nikabisha katukatu, katika hii dunia wengine majini watu, minaona bora mufanye anoa usu.
You are watching DSJ TV, The Courage Television.